Baba, tunasema asante. Baba, tunasema asante. Wewe ndiwe, wala hakuna Mungu mwingine. Baba mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Wewe ni wa pekee na wa milele. Asante Baba mwema, asubuhi ya leo bariki kila mmoja wetu, kamjalize baraka na neema, macho yetu ya rohoni yakakuone wewe, masikio yetu ya rohoni yakafunguliwe. Baba, asante kwa yale ambayo umeshayaamuru kutokea katika siku nzuri njema ya leo. Bariki kila mmoja wetu Bwana, bariki kila mmoja wetu Baba wa mbinguni. Asante, tunalibariki na kulitukuza jina lako, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu ni kweli. Yaani tunaposema Mungu ni kweli ni tofauti na kusema Mungu anasema ukweli. Yaani asili ya Mungu ni kweli, yaani yeye ni kweli. Yaani Mungu ana sifa. Tunaposema Mungu ni upendo, sio Mungu ana upendo, yaani yeye ndivyo alivyo, yaani asili yake ni upendo. Sasa umjue Mungu kutoka kwenye engo tofauti tofauti. Sasa Mungu leo namleta kwako ujue Mungu ni kweli. Yohana sura ya 7 mstari wa 18. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu utafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Arudia tena, Yohana sura ya 7 mstari wa 18. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu utafuta utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yohana tena sura ya 18 mstari wa 33 mpaka 38. Yohana sura ya 18 mstari wa 33 mpaka mstari wa 38. Nasoma kwa jina la Bwana. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Pretoria, akamwita Yesu akamwambia, Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? 34. Yesu akamjibu, wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu? 35. Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi?
Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Sikiliza majibu ya Yesu. Sikiliza vizuri majibu ya Yesu. 36. Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. 37. Basi Pilato akamwambia, wewe hu mfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Sikiliza majibu Yesu anayomwambia hiyo 37b. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Naomba nisikize vizuri na Mungu atusaidie tuelewe vizuri. Narudia mstari wa 37b. Anasema mimi nalizaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili niishuhudie kweli. Hapa anaposema Yesu alikuja kuishuhudia kweli, Yesu alikuja kumfunua Mungu ambaye ni kweli. Yesu alizaliwa aweze kuwafunulia watu kweli. Kweli ni nani? Kweli ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nalizaliwa ili niishuhudie kweli. Nalikuja kwa ajili haya na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili niishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli husikia sauti yangu. Mstari wa 38, Pilato akamwambia, kweli ni nini? Kweli ni nini? Akasema, mimi nalizaliwa ili nishuhudie kweli, niwafunulie huyu Mungu ambaye ulimwengu haumjui, ambaye Mungu ni kweli. Okay. Hebu twende Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 18. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 mpaka 18. Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Kama unasinzia kidogo sema amen. Kama unasinzia kidogo sema amen. Kama hatusinzii kabisa tuseme amen. Amen. Tuko vizuri. Okay, kwanza mstari wa 18. Kwanza mstari wa 14. Biblia inasema Yohana 1 kwanza mstari wa 14 mpaka 18. Anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Narudia tena, Yohana 1 mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili, neno alifanyika mwili Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa. Hebu sema amejaa.
Amejaa.
Sema amejaa.
Amejaa.
Neema.
Neema.
Na kweli.
Na kweli.
Yaani Yesu Kristo amejaa, is full of grace and truth. Amejaa. Yaani ukimfanyia operation, amejaa. Ndani yake ni neema na kweli. Amejaa neema na kweli. Angalia mstari wa 15. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. 16. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Katika utimilifu wake, in his fullness. 17. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. 18 anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Amekuja kuifunua kweli. Yesu Kristo alikuja kutufunulia kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na akasema katika ile Yohana 14, akasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Filipo akasema tuonyeshe Baba, hiyo yatutosha. Akasema aliyeniona mimi amemwona Baba, maana kweli imefunuliwa. Sasa asubuhi ya leo nataka utofautishe, na Mungu atatupa neema ya kujua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu nipungie mkono wako. Punga mkono wako namna. Punga mkono wa kiinjilisti. Punga mkono wa kiinjilisti na vidole vinaongea na kila kitu kinaongea. Pungie namna hii basi. Ushirikiano katika kazi ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Nataka tuone wapi tuna mtego katika maisha yetu kwa kila mwanadamu aliyezaliwa na asili na aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani. Dunia tulipoingia, tangu tunapoingia tulikutana na uongo. Nataka leo Mungu atupe neema tujue kinachotutatiza ndani ya Mungu na kinachotufanya wakati mwingine mambo ambayo Mungu angeyafanya kwa wepesi tunapata ukakasi. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya asili yetu tuliyozaliwa nayo ndiyo imeleta kutuathiri kila mwanadamu. Hiyo nakwambia, hata uende Ulaya, hata ndio maana watu wengine wanapambana kwenye kila mahali ambapo unasikia labda at least wamepata kitu ambacho wanasema haya ni develop, wameendelea, wamepambana na hicho kitu, angalau wameweza kuvuka, kwa sababu Mungu ni kweli. Lakini tangu tulipodondoka katika mikono ya Mungu aliye hai, asili ya mwanadamu kilichomdondosha ni uongo. Adamu na Eva, Eva walidanganywa, uongo ulimwingia mwanadamu. Sasa ulipomuingia mwanadamu akajua kila kitu anachokisikia, kila anachokisikia lazima akifikirie sana, asije akadanganywa. Yaani anatumia nguvu kuamini, kwa sababu alishaathirika na kitu kinachoitwa uongo.
Na hiyo unaipata wapi? Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 mstari wa 44, Biblia inatuambia, Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Au tuanze mstari wa 43. Kwa sababu Yesu alipokuwa anaongea na watu kulikuwa na nguvu, yani haeleweki, kwa sababu akili za mwanadamu zilishaathirika na kitu kinachoitwa uongo. Sasa angalia mstari wa 43. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kitu gani kilikuwa kinawasababisha watu wasimwamini Yesu, wasimkubali Yesu? Kwa sababu watu wameshakutana na uongo. Uongo yani mpaka mtu aamini kitu inamchukua muda. Hata ukweli inakuwa ni ugumu kuupokea, kwa sababu hakuzaliwa kwenye asili ya ukweli. Angalia mstari wa 44. Mstari wa 43 anasema, mbona hamfahamu hayo niyasemayo? Mbona hamfahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Neno la Mungu ni kweli. Amen. 44 akasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yaani asili ya shetani akaambia, hamwezi kupokea kweli kwa sababu mmeshazoezwa uongo. Sio kama unaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia vizuri tena mstari wa 44, utaelewa tu kinachompa shida mtu. Kuna mambo mengi Mungu ambaye anatuokoa, anatufanya kuwa watoto wake, lakini watoto wa Mungu wengi wanabaki kama jangwani, hawamuoni Mungu. Kwa sababu gani? Hata kweli wanaijua ni uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Inawachukua muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 44, utakielewa tu. Kinielewa, kuna vitu vingi ambavyo Mungu atafanya wepesi mno. Mstari wa 44 anasema hivi. Yohana 8 mstari wa 44 anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli. Hakusimama katika kweli. Maisha yetu hayakusimama katika kweli tangu tunazaliwa. Kwa sababu aliyetutawala ni yule Ibilisi. Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, ndani ya Ibilisi hamna hiyo kweli. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Yani akisema uongo ndio yeye alivyo, na hasa wanadamu ndivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo. Mstari wa 45, nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisadiki. Ona, kuna kubishana. Na mimi nawaambia iliyo kweli, kwa sababu akili zimezoezwa uongo. Kwa hiyo hata mtu akiokolewa leo amekuja kwa Yesu, unamfundisha maneno ya Mungu haya kabisa, wakati mwingine sio anayasoma lakini hawezi kuyaelewa, na wakati mwingine unamweleza hawezi kuyaamini, kwa sababu akili zimeshazoezwa kutokuamini. Kila kitu anakiwekea doubt, hata iliyo kweli. Sasa that is very dangerous, kwa sababu lazima tumjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya shetani ni mwongo na ni baba wa uongo, yaani nature yake ni uongo. Asili ya Mungu ni kweli. Sasa kwa neema ya Mungu, Mungu anaposema kitu, ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo amejaa neema na kweli. Anapokuambia kitu, Mungu anaposema kitu kwako au kwangu, hicho kitu hakitakaa kibadilike. Ndio maana ukisoma hii Biblia, Mungu anasema kitu hata kabla hakijakuwepo. Akamwambia Ibrahimu hajapata mtoto. Hebu angalia maneno ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu. Mungu ni kweli, watumishi wa Mungu. Na unapokuja katika nyumba ya Mungu au unapopata neema ya kumjua Yesu, tofautisha kati ya maneno unayoyasikia au sasa. Shida wakati mwingine tulianzia kwenye dini. Dini hazina kweli, zimechanganya vitu. Sasa tulitoka huko, hata tukija kwa Kristo tunajua ni yale yale. Kwa hiyo tunaendeleza pale tulipoishia, tunasema no, no, no. Kwa Mungu, Mungu ni kweli. Na kilichomsaidia Ibrahim akamwona Mungu, hata kama alikuwa anaabudu dini za babu zake hivyo, lakini alipokutana na Mungu akajua huyu ni Mungu wa pekee na wa kweli, ndani yake hamna uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia Mwanzo kidogo sura ya 12. Hii itakusaidia sana. Kuna faida kubwa hata unapokuwa kwenye maombi, unasema niko kwenye maombi yangu ya utulivu, au umekuja Mungu akakwambia kitu moja mbili tatu. Mungu akishasema hilo jambo limeshatimia, hata kama hujaona mwanzo wake. Hebu angalia Mwanzo sura ya 12. Kwanza mstari wa kwanza. Haya ni maneno Mungu anaweza akakwambia kitu kama alivyomwambia Ibrahimu. Akasema hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Narudia tena, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami, sikiliza, Mungu anamwambia, hajafanya kitu chochote, lakini Mungu anaanza kumpa ahadi Ibrahim. Kweli inatoa neno. Anasema hivi, mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Yuko mmoja, Mungu anamwambia nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Mstari wa tatu, Nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Yaani miaka Mungu anamwambia Ibrahimu kitu kitakachokuja kutimia leo hii. Neno linalotoka kwa Mungu ni kweli. Wewe na mimi kwa imani ni uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Dunia nzima imebarikiwa. Mungu ni kweli, ndani yake hamna uongo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama, naomba nikachifu yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo angalia mstari wa 4. Anasema, mstari wa 4 anasema, basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Na Ibrahimu alikuwa mwanadamu kama sisi. Amen. Alikuwa na umri wa miaka mingapi? 75. Na alikuwa mke wake, Biblia inatueleza alikuwa na shida ya kutokuzaa. Mama ndiye aliyekuwa tasa. Kwa hiyo alikaa mpaka miaka 85, miaka 10, wakaona hawapati mtoto. Na kwa sababu na wenyewe walikuwa na asili kama mwanadamu, wakasema inabidi tusikae kama wajinga. Wakashauriana jinsi ya kupata mtoto, na mtoto akampata kupitia mfanyakazi. Ishmaeli akazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia Mungu alichomwambia baada ya alipokuwa amefanya hivyo, Mungu akamtokea Ibrahim. Angalia Mwanzo sura ya 15. Baada ya kumzaa Ishmaeli, miaka imepita, Bwana akamwambia tena Ibrahim. Mwanzo 15 mstari wa kwanza sema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Ibrahim, Abrahamu katika njozi likisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia mimi ni ngao yako na thawabu yako. Kama kuna kitu cha thamani, mimi ndio wa thamani kuliko vyote. Ninalokuambia nitalitimiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alikuwa anadai mtoto, anaona kama vile hebu soma uone. Mstari wa pili. Abrahamu akasema, "E Mungu, e Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski." Mstari wa tatu, Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu na mtu aha, basi hizi okay, hivyo hivyo, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likanena, huyu hatakurithi, bali Atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mstari wa 5, akampeleka nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamwamini Bwana. Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa kama watoto wengi kama uzao wa mbinguni. Mungu akisema anasema kweli, hata kama mambo hayo kweli ya Mungu wakati mwingine haiwezi ikawa comprehensive, haiwezi ikamilikiwa na capacity ya ufahamu wetu. Mungu anaweza akakwambia kitu akili yako haingii, yaani ukaichekecha ukasema 1 2 3, kwa hiyo itakuwa hivi hivi na hivi ndio itakuja hivi, haviingii. Maana huyo ndiye Mungu. Yesu akawaambia watu, akasema wakati akawaambia, hebu hivi unavyofanya, mamlaka yako ni hii, mamlaka umeitoa wapi? Afu Yesu akawaambiaje? Livunjeni hili hekalu. Akasema livunje hili hekalu, baada ya siku 3 nitalijenga. Wakasema hii hekalu imejengwa miaka 46, wewe utaijenga hii? Walifikiri nyumba hii kama jengo la kuabudia. Yesu alikuwa anamaanisha sio jengo, hekalu, alikuwa anamaanisha mwili wake. Akasema mtaniua, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Sasa wewe akili ya kufufuka iingize kwenye akili, utafuta. Mtu anakuambia niue, lakini baada ya siku 3 nitafufuka. Mahesabu gani ya kuleta kufufuka tena? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ni Mungu. Mungu ni tofauti na sisi. Mimi naamini kama ni wewe ungekuwa umekufa, ungefufuka kwa kwanza ungewatokea adui zako waliokuua. Mungu ni tofauti na sisi. Wala hana habari nao. Wale waliokuwa wanampenda wanamlilia, hao ndio aliowatokea. Kuna tofauti kati ya mwanadamu na Mungu. Mimi nakwambia ungeanzia kwa Pilato. Wewe ulitoa hukumu ni wako. Sasa maskini unamuua mtu anazimia, maana akikuona tu anazimia. Hakutaka hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio sisi. Yeye ni Mungu, anabaki kuwa Mungu na sisi tunabaki kuwa kama sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kanisa lazima tujue Mungu ni kweli, wala ndani yake hamna uongo. Mungu akamwambia Daudi, Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akamwambia, Mungu akamwambia Daudi, nyumba yako itasimama mbele yangu na kiti chako cha enzi mbele yangu siku zote. Siku zote ufalme wako utasimama mbele yangu, kwa sababu moyo wako umenipenda na kuniishia. Nyumba ya Daudi itasimama mbele zangu siku zote. Jamani, alimwambia Daudi uongo? Alimwambia uongo? Si Yesu anaitwa mwana wa Daudi, uzao wa Daudi, ufalme wa Daudi unasimama mpaka leo kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Hata Bartimayo anamuhitaji ili amsaidie, mwana wa nani? Wa Daudi. Ni rehemu, kwa sababu hadi ilikuwa imetoka kwamba Masia atatoka katika ukoo wa Daudi. Maana imesemwa, haijalishi Daudi hayupo, Mungu analiangalia neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli Israeli leo kama taifa lisingekuwa katika uso wa ulimwengu, lakini Mungu alisema hili litakuwa taifa milele na milele. Kweli imetoa. Unajua kuna kitu kimoja naomba uelewe, kama mwanadamu asinge akuwa amepangiwa kufa kifo cha kimwili, lakini Mungu alipotamka tu kwamba kwa kuwa umefanya hivi, mavumbini uletoka na mavumbini utarudi. Kweli kishatamka kwenye, yani ile ulimwengu wa roho, ukitamka kitu kwenye ulimwengu wa kimwili, yani haijalishi unataka ustaki, yani kweli ikisema yani hiyo ni sheria ya milele, hakuna awezaye kuivuka. Ndio maana kweli Yesu akasema yeyote atakayelitia jina langu ataokolewa. Piga makofi basi. Kuna vitu inatakiwa Mungu ni kweli.
Amina.
Angalia Isaya. Angalia Isaya. Hii ahadi ya ajabu na imetupata sisi tulio wengi. Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza. Isaya sura ya kwanza. Mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Narudia tena, haya mambo Mungu alitabiri. Kila mtu, haijalishi ni kitu gani amefanya, Mungu atamsamehe dhambi zake. Yaani kweli ilishatamka kwenye ulimwengu wa roho. Amina.
Amen.
Anasema Mungu hapa, anasema haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, kitu ambacho ni chekundu sana, yaani kimepitiliza. Anasema zijapokuwa, anasema zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Sasa kama hujazaliwa Mwanza huwezi ukajua sufu ni pamba, au kama umezaliwa Kilimanjaro kule kwenye theluji, Bwana Yesu asifiwe sana, ni nyeupe mpaka saa nyingine inaweza ikakuumiza macho. Ndio Mungu anasema nitasafisha. Sasa baraka. Mungu anasema yeye ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hii neno Mungu anachokisema Angalia Mwanzo sura ya 3. Naomba wa kanisa kanisa, unapokuwa umepata hii neema ya kumjua Yesu kama Mwokozi, na unapopata neema ya kulisoma neno au kulisikia neno neno la Mungu ni uzima na uhai. Yesu akasema maneno yangu ni roho tena ni uzima. Maneno ya wanadamu ni hewa. Tofautisha. Maneno ya wanadamu ni hewa, yani yanasema, lakini neno la Mungu ni roho Tena ni uzima. Lenyewe lina, ukisema roho ina maana lenyewe linapokuja linaumba kitu kisichokuwepo. Likikwambia kitu lenyewe linaumba. Kama sehemu kulikuwa hakuna uhai, maneno ya wanadamu ni hewa. Na ndio maana Yesu akisema kwa kupigwa kwako umeponywa, hilo neno ukalichukua likawa sehemu ya maisha yako, uzima unakuingia kwenye eneo hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukilichukua neno ambalo linasema kwenye Wagalatia, Yesu Kristo alifanyika laana ili wewe ufanyike kuwa baraka. Laana zako zimechukuliwa. Amechukua neno, asema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaanza kuona utukufu, utukufu kama utokao kwa mwana wa Mungu wa pekee, amejaa neema na kweli. Neno unapolipokea linafanyika kuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Neno linafanyika kuwa mwili, unaliamini, linabadilisha hali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pale Mwanzo sura ya 3 Mungu aliweka tangazo baada ya mwanadamu kuanguka, Mungu alitoa tamko ule mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mungu anatoa tamko la anguko kwamba sawa, lakini iko siku Masia atazaliwa na mwanamke na shetani utapoteza mamlaka. Tamko limeshatolewa, lilitimia halikutimia? Kweli Yesu akasema mtaijua kweli, kweli itawaweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Akawaambia wanafunzi wake waliomwamini kujua yani kweli. Angalia Yohana pale. Hata Wayahudi. Yohana sura ya 8 mstari wa 31 32. Lazima tuelewe tuliathirika na uongo. Hata neno la Mungu linapokuja, we don't take it serious. Hatuchukulii yani umakini kama Mungu kwamba anachozungumza ndicho anachomaanisha. Tunafikiria kwamba kama wanadamu anaweza akasema kitu lakini hamaanishi anachokizungumza. Kwa hiyo tumeathirika, kuna kuathirika huko ambapo hata tukija kwa Mungu unakuta kwamba hayo madhara yanatupata kwenye nyumba ya Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Yohana 8 mstari wa 31, wale waliomwamini, wale waliomwamini. Sema waliomwamini Yesu. Sema waliomwamini Yesu. Sema waliomwamini Yesu. Sema waliomwamini Yesu. Wanafunzi waliomwamini Yesu. Akawaambia, tuko pamoja. Huyu ni Yesu mwenyewe anawaambia wafuasi wake waliomwamini. Amina.
Amen.
Tusome hapo afu tutaenda kumshukuru Mungu. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Yesu akawaambia Wayahudi, Mkianza kujua, yani kweli ni nini? Kweli ni Mungu mwenyewe. Mkianza yani kila ambacho Mungu anawaambia mtakapokipokea na kujua kwa kutambua kwamba hiki kimetoka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu, kila kitu kitageuzwa. Maana ndani ya Mungu hamna uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna uongo. Yeye ni kweli. Akisema kitu amemaanisha, na ndivyo kitakavyokuwa. Kwenye ile Luka sura ya 5 tunamwona Petro ameenda kuvua samaki usiku kucha, katupa nyavu zao, hawakupokea kitu. Asubuhi wako pale nje ya mwaroni. Yesu akasema niazime boti. Anaazima boti yake, anahubiri, anamaliza, anamwambia Petro, tupeni nyavu. Petro akamwambia, Bwana, usiku kucha tumetaabika, hatukupata samaki hata huyo, lakini kwa kweli yako najua wewe ndio kweli.
Amen.
Kwa neno lako tutazitupa nyavu. Walipokubaliana na kweli, matokeo yalikuwa nini? Watakatifu, matokeo yalikuwa nini? Samaki wengi, nyavu zikataka kukatika, wakaanza kuwaita wenzao, na ikutokea mara moja. Na ukisoma kwenye Yohana sura ya 20, Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana ile sura ya 21. Soma hapa alafu tumalizie tumshukuru Mungu. Watakatifu wa Mungu, hebu angalia hii vitu. Mungu ni wa pekee. Ile Yohana sura ya 21. Yohana sura ya 21, Injili ya Yohana. Tumalizia hapa alafu tumshukuru Mungu. Sababu hebu take it serious Mungu anapokuambia kitu. Neema ya Mungu inapotu yani angalia, anasema baada, kwanza mstari wa kwanza, Yohana 21 kwanza mstari anasema baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwepo pamoja. Simoni Petro akawaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tunakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Wametaabika usiku kucha, hawakupata kitu. Angalia mstari wa 4. Kama unanisikia sema amen.
Amen.
Angalia mstari wa 4. Biblia inasema wakaenda, ni kundi, sio mtu mmoja. It was a team. Wameenda ni team, wakafanya kila utaalamu alioweza, hawakupata kitu usiku huo. Anasema hata asubuhi kulipokucha, Yesu akasimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu la. Unajua maana ya kitoweo? Yaani mna hata kwa kipande leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmepata hata kwa chochote? Akamwambia la. Angalia kile ambacho Bwana anawaambia. Anasema basi Yesu akawa mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu la. Mstari wa 6. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Simoni Petro, akamwambia ndiye Bwana.
Akamwambia huyu ni Bwana. Maana yeye akisemaga kitu lazima kitu. Wakashtuka. Yaani unajua wapendwa, lazima tujue. Ndio maana siku moja Petro akamwona Yesu. Wanaona wako kwenye, wamemwacha Yesu ng'ambo ya huku, wanaona Yesu ghafla anawafuata wao. Walikuwa kwenye nini? Kwenye boti, kwenye mtumbwi wao. Wamemwacha Yesu ng'ambo hii, wanaenda. Yesu amesema nendeni, yeye amebaki anaomba. Wameshaenda mwendo, halafu anamwona Yesu anakuja juu ya bahari, anatembea juu ya maji. Hey, wakaanza kuliwa. Na wenyewe alikuwa anasema huyu ni mzimu, hii ni jini, nini? It's a ghost. Wakasema. Sasa Petro akaangalia akasema, Bwana, kama ni wewe sema, niamuru nije. Kama ni wewe. Akasema, Yesu akamwambia njoo. Bwana Yesu sasa. Yesu akamwambia njoo. Tuko pamoja? Lile neno, kwa sababu kweli imetoka. Petro alitembea juu ya maji, akutembea. Kwani kweli ikisema inapita nature, inapita asili. Kweli. Petro akatembea mpaka anaanza kujishangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli ikituambia kitu, kweli ya Mungu, neno la Mungu ni kweli. Lazima tutofautishe maisha tunayokuta huko nje na ndani ya Mungu. Tusipotofautisha kwamba huku nimesikia lakini kwa Mungu nimekuja kuongezea, hatutaweza. Maana Mungu anachosema ndivyo kilivyo. Huku duniani tunachanganya, tukitoka ndani tatizo. Sasa hivi tutatoka, kila mmoja ataenda vyake, atakutana na uongo. Sasa ili kumaintain kweli ya Mungu, kujua ya Mungu ni kweli, wala hakuna uongo ndani yake. Sasa ni shida. Na Mungu naye yani amta acha bwana na Mungu. Ndio maana kuna mtu mwenye sasa, kwa Mungu nipo lakini sio sana. Sasa lakini kuna kitu ambayo yupo sana. Kwa hiyo yani ndio namwamini Mungu lakini sio sana kivile. Sio sana. Lakini mimi ni sana. Na mimi nakuomba tuungane tuwe sana kwa Mungu, kwa sababu ndani yake hamna uongo.
Amina.
Anachosema ndivyo kweli.
Amen.
Kweli haipo duniani, hamna kweli. Kweli iko kwa Mungu. Mungu anachokwambia ndivyo ilivyo. Mungu alimwambia juu ya Ibrahim, akamwambia juu ya uzao wake, akamwambia juu ya kila kitu, akamwambia mpaka mwisho. Na hii kweli inatuonyesha kwamba jamani, mwanzo wa maisha ya mwanadamu mpaka mwisho. Hata kama una simu, hebu shika Biblia yako. Shika Biblia yako. Shika hiyo. Hata kama yuko kwenye iPad, hata kama nini, lakini shika hiyo. Sema neno hili. Sema neno hili.
Neno hili ndani yake Hakuna uongo.
ndani yake hakuna uongo. Kila ambacho Mungu ametamka kitakuwa kama alivyosema. Uzima, baraka, amani, ushindi viko katika kile ambacho Mungu amekitamka kwenye neno lake. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni kweli. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu hakuna uongo katika maneno ya Mungu. Huu ni kweli. Hii ndiyo kweli. Kila ambacho Amesema damu yake itawasafisha watu wote na dhambi zao. Hivi kweli damu yake haujaiona ilivyokusafisha? Itatutenga na maasi yote. Hivi kweli hujaona? Nitawajaza Roho wangu wote waniaminio, nitamwomba Baba hatawapa Roho atakayewawezesha. Hivi kweli hujaona? Kweli ulizoziona kwenye neno la Mungu zikusaidie kujua kwamba Mungu ni kweli, ndani yake hamna uongo.
Amen.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.